Uko na all the time yenyewe, uko na time yenyewe ya kunifanyia vitu kama hizi. Nelson of all people.
Lakini beba ame message.
Nelson, yaani ukaniangalia tu hivi ukaona ni Nelson tu. Eh?
Hizo ni nini?
Nelson, mimi nakubuyia gari. Ujifunze. Ndio uanze hata kuenda hustle, usiseme unakaanga hapa hakuna kitu unafanya.
Ulimbuyia gari?
Yeah, Suzuki Alto.
That's it. Naje mzito. Si tusubscribe tu, hakuna wanaume. Ama mmesubscribe ama hamna habari mambo.
Subscription. Tumefanya nini kwani?
Habari.
Niaje?
Hamjaona hizi sura before?
Ai, ai, si man.
Hatujai waona, tunaona.
Siko, naona watu Kenya watu ni wengi mzee.
Na nyinyi wa Kenya?
Mm.
Kwani mnaona nani TikTok ama?
Watu ni wengi bana.
Are you fan of YouTube ama TikTok?
Oh, unati uko TikTok?
Eh, pia watu ni wengi.
Unafanya content ama?
Hey, nashangaa mmeona.
Eh, aina gani una dance?
Acha niwaonyeshe kazi. Ah, si dancer. Dancer niko na mguu zote za left, siwezi sema na dance.
Eh? Unajua huyu dance.
Mm.
Wewe ni dancer.
I'm a dancer.
Eh?
Ni ile si ni hiyo talent. Ningekuwa nao ningekuambia.
Eh?
Mmesikia kitu inaitwa Comrades Flavour? Comrades Flavour.
Comrades Flavour bado.
Bado.
Foot nini?
The only flavor in the city.
Ah,
The rest are spices, jamani.
tunajua tu flavor ya chakula.
Hebu fika Comrades Flavour YouTube na you thank me later.
Oh, YouTube.
Hata TikTok tuko kila pahali, lakini we are majorly based on YouTube.
Si TikTok tena.
YouTube.
Mm.
Unajua sasa by default tu TikTok lazima mtu akue.
Mm.
Mm.
Hata Facebook Flavor.
Comrades? Mm.
Hii ni aibu sana, naenda kurepresent wa Kenya lakini sijulikani hadi kwetu bana.
Eh, nyewe.
Mm.
Ai. Na vile natia bidii, lakini ningekuwa na uwezo mkini support
La,
Mm.
uko na support bana, naona uko na support.
nitaweka billboard. Naona try.
Eh.
Finye tu hata hiyo bell tu hivi.
Mm.
Na try.
Usipofanya hiyo hakuna nini.
Si nataka ukitembea hivi unasikia ngling, na watch ngling.
Nitakuwa tunaonanga tu vitu zako tu hapa.
Eh.
Of which hata nawaomba ombi lenu tu tafadhalini.
Anyway.
Actually hiyo ndio nilikuwa niwaambie sana. On 22nd of this month, hiyo ni December, on Monday next week part 1, tunaenda kunini tuaje?
Eh.
Tunaenda kurepresent hii country kwa young content creators in Africa. Ina happen Johannesburg. The best yenye mi naweza omba kwenu si hata acha tusonge hiyo gari, hata the best naweza omba kwenu si hata pesa, hiyo support one, two,
Eh.
Mm.
prayer. Mi na believe in power of prayer. Ukiniombea mtu ombea the better, na tulete victory yo.
Eh.
Ndio maana inaniuma sana, naenda kuwa represent na mnijui, ni kama hujulikani hadi kwa bedroom yako,
Ah, yenyewe mtashinda. Mtashinda ile. Sasa unajua nyi watu ni wengi sana hii nchi.
Bedha watu ni wengi, ma
Ni mko wengi
lakini
content ni mingi.
sana.
kuna watu wa kusema.
Eh?
Unajua Ruto
Na Ruto naye tutamjua ni president.
Sasa si Ruto nani? Si Ruto tunamjua, lakini kuna ule madam fulani wa Ukambani alisema mjui.
Mm.
Na unajua Sakaja,
Mm.
Eh? Eh, Sakaja tunamjua.
si politician ni wengi, lakini mnawajua bado.
Eh?
Hata sisi huku tuko wengi, lakini kuna wale wa kujulikana, watu wa ground.
Ah,
Sasa si ndio sasa wa ground sasa.
labda usimame, simama tu position hata wewe tutakujua sasa.
Hii TikTok imenitosha huko, mtaninyima kura na wajua Wakenya ni wakora sana. Enda huko nikishabaki mtanitusi.
Otherwise tutakuombea ndugu.
So acha niwaulize, maybe unajua one of our sponsors wenye wanatupeleka SFO hiyo competition walituambia, because we do family content. Unajua ni important niwaambie tunafanya content gani, usije umeweka hiyo email iko kwa TV na labda mko na watoto, then ushtuke unashangaa uli subscribe kwa vitu aina gani.
Eh,
Do you have kids?
yenyewe natumia the same email.
Yes.
Wangapi?
Wawili.
Wawili. So ni vizuri ni waexplainia, ndio ikienda tuko kwa TV sikuwe ni kitu mbaya. We do family content sana sana, tunaongelelea mambo za familia.
Mm.
Tulikuja ni hiyo after tulirealize, unajua siku hizi there are a lot of challenges in marriages, na pia watu wengi wanaogopa kuoa, watu wengi pia wadumu kwa ndoa, ni watu tu wachache ndio wanadumu.
Mm.
Ni kitu ngumu sana, but tunapenya kuvisonga.
Eh, ni sisi wenye tulikubali. Eh, wewe umeoa kwanza eh. Eh, sasa
Ilinishinda to maana unaona saa mganga hizi jiganga pia, unaona
Mm.
hizi vitu si huwezi
daktari pia jitibu, na
Oh.
lazimishwa, ni kuchagua tu.
pia huwezi lazimisha.
Mm.
Kwa saa zingine nachukuanga pieces of advice from people like you wenye mko na experience. Unajua sasa mimi si maybe
Advice.
maybe mi ndio nilikosea, lakini nimegongewa mara kadhaa nikasema achana naye, acha tu mimi nikae freelance, iko sawa.
Eh, kugongewa nayo walisema ni constant.
Na Kanairo bana, unajua watu huko ni very heartless.
Eh, anyway.
So akaniambia I look for a family, we are approaching Christmas, na hatuwezi itwa Flavor na niwache bila flavor.
Sijui kama nyinyi ni fan ya nyama choma, nyama ya mbuzi, because mnakula Christmas hapa Nairobi ama nyumbani?
Nyumbani si lazima tuende tu.
Asante.
Sisi ni watu wa familia bana, lazima tusalimie watu.
Nikiwapatia mbuzi muende nao nyumbani, si watafurahia?
Eh.
Ay, na si unaweza kuwa umefanya vizuri sana.
Ama nyinyi sima? Si sasa ndio tunaiongelelea mbuzi, mbuzi full, mbuzi full.
Mbuzi. Uko umenipunguzia hasara bana. Hata kama si hasara ni Christmas.
Hiyo si unaona hiyo ni hasara ya 12,000 nimekutolea tu. Christmas.
Eh, inaweza saidia mahadi January.
Okay, ni sponsor, si hata si yangu, unajua ni masponsors wamesema wewe tafuta familia moja tu celebrate nayo, si ati tu celebrate, si tutakuwa sisi tuwapatie hiyo mbuzi mcelebrate nayo nini Christmas.
Mm.
Hawa sponsors wako wapi bana?
Pia imark tufunge.
Si waambie tushapata, umeshatuona bana.
Ah, unajua lazima nichambue chambue kidogo, wasije wakasema ati hapana, kuna qualification ya kupati mbuzi, wasije wakasema we ni ndugu yangu tulipanga na wewe tukakupatia mbuzi.
Eh, ala. Wanatupea mbuzi na qualifications tena.
Hii si unajua one
Eh?
Mm.
msha qualify ya family because pia ni we are talking about family, hatuwezi pata bachelors mbuzi, tunapatia mafamilia.
Eh. Mm. Mm.
Umekaa for how long?
4 years.
4 years.
4 years.
Na umetry 4 years two kids.
Si mchezo mzee.
Congrats.
Hapa business.
Congrats.
Serious business.
4 years.
Mm.
Unataka kuongeza wengine? I also believe
Sasa hii tumetulia tu kwanza. Sasa hii
nichukua commercial break, lakini
Mm.
unajua school fees wewe si mchezo.
very soon, very soon chezi taongeza mwingine tutatu represent. Hata si channel imekaa 4 years, so unaona tuko hatujachana mbali sana.
Kimiaka tu kwanza kidogo.
Sasa tumekaa 4 years toka 2021 June, so sahii ni 4 years.
Eh. Oh. Yeah, that is 4 years.
Sijui yenu kama ilikuwa before ama after us.
Then 4 years and some months. Ah, sisi tumekaa sana. Sisi even before we go started living together, we knew each other.
Sana. Oh, ni kitu mlijuana before
Yeah, sure.
Yeah.
ikanini ika develop.
Yes.
So
Ulipendea nini mami?
Ako hardworking, ana provide.
Hampendi wanaume lazy?
Ah, ah, hata kaa ni wewe.
ah, hizo ni nini? Si mbuzi tena.
Anamuuliza tu unajua wengine pia kuna wanaume wamewekwa Nairobi, huwezi jua,
Eh? Ah, yeah.
Mm.
but sijasema umewekwa, huwezi, kiburi yako iwezi kubali, si ndio?
Ah, mi naye bado. Mi nakula jasho ndugu yangu. Jasho, pesa tunachimba mahali kwingi sana.
Qualification ni moja. Mimi kwanza, unajua lazima pia mtoke kwa kamera, isikuwe ni kitu wajue ni kina nani wanapatiwa mbuzi.
Mm.
Eh, eh, eh.
Kwa sasa nikisema nimepatia na mbuzi, watasema ni uongo. Uko sawa na kamera?
Una record kwani?
Ah, ndio ni record ukiwa sawa.
Oh,
Bado si record, lakini mkiwa cause kuna maswali nataka kuwauliza, si maswali mabaya. One, yeah.
alafu after that kuna mbuzi. Uliza maswali.
One, unajua ningependa tu ni advice these young couples wenye wanaanza marriage ni nini wakuwe ready nayo, because kuna watu wanadhani marriage ni mchezo, wanaingia kimalamala alafu inawaramba haraka sana.
Mm, mm.
Mm.
Maybe kuna vitu mmepitia na mami, wewe uniambie unavumilianga aje? Ushaibeba watoto ukaenda nao ushago akakuja kubeg? Na je, mahari mtu anafaa kulipa wakati huu? Hizo tu ndio nataka hapa tu hapa tu, tafadhalini, poleni sana. Nataka mzee pia niambie dowry inafaa ilipwe ama tunalipanga watoto wakishafika 10?
Utaanza ama nimwambie?
We anza.
Najua kwa vijana wadogo marriage ni sio kama courtship huku nje. Lazima ukuwe umeamua. So make the decision ati unataka kusettle, hawezi settle. Alafu unajua kuna mtu anaweza function bila msichana na kuna mwingine anahitaji msichana ndo mwanaume aweze kuinuka.
Afanye.
So kama unaona yenyewe ukiwa peke yako inakusumbua, tafuta mtu mkae pamoja, mgrow pamoja.
Kuna swali naulizanga kabla niende kwa madam.
Eh.
Unajuaje huyu ndo mtu wako? This is the rightful person for you, because hiyo choice of ladies pia hushinda wanaume wengi.
Mm.
Unaweza pata wewe umedhani tu ni mzuri, labda si mzuri. Udhani ni mbaya, labda si mbaya.
When Dem when she's there for you bro, hauwezi shindwa kujua. Atakufanyia the very things zenye mwanaume hafai kufanya. Ana ile feminism yenye niko mingi kwake ati lazima. Unajua kuna ule mtu anasema ni equality. Na sikatai, it's a good thing, but kuna ile ati nakuja leo vyombo ni mimi ati kesho, hiyo hamwezi fanya kwa marriage. Lazima tu bibi, wewe unafaa kufanya hizo vitu ukisaidia. Unanielewa? Kwa hiyo bibi akikuja unaona tu vizuri anakufanyia vitu mzuri mzuri kama hizo. Hivyo ndo alianza. Anakuja ananioshea nguo hapo, ma vyombo alikuwa anapata pale. I used to I want to remember those days as if they were yesterday.
Hausemi kucha, hausemi nyinyi si wale wa kusema oh, kucha yangu siwezi fulia mwanaume.
Ah,
Ah, ah.
ah, kucha.
Kuna wasichana wanaagi ati hii current era haiwezi fulia mwanaume.
Ah, si unajua mademu hatufanani. Kuna tofauti ya mademu. Kuna ule lazima aweke kucha aone mi yote mi I can do. Hatufanani, tuko tu.
You can do both.
Eh.
But personally mi hizo vitu hata sipendi.
Assuming naulizanga wanawake wengi,
Eh.
Eh,
assuming huyu jamaa anatoka huko kwetu Shamakhokho na maisha mleme Nairobi, juu unajua wanaume mara mingi maisha yetu ni panda shuke.
Mm.
Kweli kweli.
Leo tuko nayo, kesho tunaweza kosa, imaanishi tutakosa forever.
Eh.
Tena inaweza rudi, tukiendelea tu. Wanasema wanaume hawaozi, tuko tu bado strong strong.
Mm.
Mm.
Unaweza kubali kuhama na yeye kwenda Shamakhokho kulima, kusema tu kweli, ama hapo kwa kulima ataenda peke yake?
Hatuwezi enda kulima, kinaweza muadvise tukae tuvumilie, nao ni kuvumilia, mbona tuende ushago?
Tuseme sasa Nairobi nakataa. Mimi mabeshte wangu wengine maisha imewakataa Nairobi,
Ndio Nairobi inakataa,
Mm.
lakini sasa unajua lazima waende wachukue ka wagather energy na ushago ndio tena warudi.
Eh.
warudi tena.
But I guess inalingana si.
Eh, tunaweza enda kwa hiyo miaka 4 vile
Unaweza
Mm.
tumekaa. Yeah, naweza enda na turudi.
Na leo kibahati mbaya, kibahati nzuri, ulan ati we ni one of the two, maybe mko wawili, kwa sababu wanaume pia ni wakora sana, hawawezi kuambia ukweli.
Mm. Mm.
Wewe ulan tu ushakuwa na watoto wawili, ati wewe ni uko na co-wife.
Eh. Aya, ya, ya.
Hiyo ni ya mama, hiyo si ya mzee, hiyo ni swali ya mama.
Eh, okay.
Cha tusonge hapa nyuma kidogo tu na hii side,
Mm.
hiyo swali bado
Eh, naweza shikwa na hasira ndio, lakini pia akinielezea tunajua, lakini si unajua kwa ndoa wanawake wawili hiyo ni ngumu.
bado ni ngumu aje.
Eh, ni ngumu. Mi siwezi ishi.
Na Abraham alikuwa na wawili, Solomon akakuwa na kadhaa, ama ni aje?
Huyo ni Abraham.
1000.
Na ana provide shida iko wapi?
Ni David pia alifanya ile kitu.
Ah, hiyo haiwezi, hiyo ni ngumu.
Sasa utatembea, utarudi nyumbani,
Eh?
utarudi ushago sasa, utamwacha
Ah, siwezi mwacha. Ni huyo aende.
Yeye aende.
Huyo mwingine.
Si yeye pia unapata ashadungwa wawili, aende wapi?
Sasa si ende ushago, mimi nikae Nairobi.
Oh, ajengewe hapo ushago, ukae Nairobi.
Mm.
So weekend jamaa anakaa ushago.
Ah, tunakaa tu na yeye anatumiwa pesa.
Eh, okay.
Ah, unaona aje? Mi nakutetea tu, unajua na hizi
Ala. Sijaisikia that line of thinking. Nimeisikia leo.
ati yeye sasa atumiwe tu do
Eh,
Mm.
na wewe enjoy blanketi, ya
okay.
Eh,
enjoy tu pesa,
Hey,
si alinifuata.
ndiye agongewe huko ushago na watu waduthi wa kukongea mahali huko, lakini I hope you cannot, you are not planning.
okay. Mm. Okay, I am not that kind of a person. Hata ukisikia nadhani hata ukisikia naongea tu ni ile tu ya kifufu. It's a joke. Hiyo labda tuseme ama
And
Mm.
sidhani you mean it as much because hey, actually we ni ile unajua dowry ishangi.
have you paid dowry ama bado?
Dowry huwezi maliza kulipa, you just begin, yeah.
Ni mdogo mdogo ushaanza the process
Yeah, I went there at her place, at her parents' place, that is on, it was June, yeah, June.
this year, kumani this year tu, lakini
Mm. Si June, ile period ya Easter. When is that? Is it April? Eh, April, yeah.
ulikosea ulikosea ndugu yangu.
Kwa nini?
Naambianga wanaume kabla upeleke dowry, pita hata kwa daktari tukwambie kama unapeleka ng'ombe ndio upatiwe ng'ombe mwingine ama una, sisemi wewe ni ng'ombe, lakini kuna watu daktari wa mapenzi ni papa hapa, unajua unaweza peleka,
Daktari tena? Dak oh, eh. Lakini daktari ni nani? Wewe si umesema wewe hata hujaoa bana.
Mm.
si ndio maana wasema tabibu ajitibu, 'cause kama daktari najua kwa nini sijaoa, due to nini na nini, na inaweza kuwa unapitia the same thing na hujui.
Eh, eh.
Unajua saa zingine kitambo kidogo, kama mwanaume alikuwa naoa kiculture yetu, si culture yetu ni huko western, kulikuwa na mtu anaitwa Jawangyo or a spy.
Mm, mm, mm,
A spy ni mtu anatumwa, anaenda huko kwenu, anakaa mpaka 15 days kupima tu dalili iko aje, anaangalia hiyo boma iko aje, iko na mahindi, watoto wako aje, wanakula vizuri, ndio ujue kama unaoa shida ama unaoa solution.
mm, mm.
Juu pia unaweza pata umeoa mtu na ni mwizi kwao, so hata mzazi akisikia unataka kumwoa wanakubali haraka ndio aondokee wazazi.
Eh.
Sisemi wewe, hizo ni vitu tunaangalia
Ah, she's very decent.
Mm.
tunaangalia kini ni mingi.
Mm.
Unaweza pata msichana amefanya abortion kama 10 bwana.
Eh, na ni mbaya.
Sasa mileage imeisha, wewe ndio umepatiwa tena, unakaa miaka 2 ampati mtoto tatu wanne, Kumbe umechukua shida zingine zenye alipita nazo huko ndio uko nazo.
Mm, Mimi nisha confirm. So unasikia sisi tumesimama for 4 years, ndugu yangu. More than 4 years actually. So
Leo hii naambianga watu wamesimama kama nyinyi. Leo hii usahau simu yako kwa nyumba bila password na umejipata Mombasa, utachukua ndege immediately?
Simu iko tu sawa. Kinalingana for the necessity ya kuchukua simu because I have contact there.
See ya calls because you have things zenye hutaki bibi aone.
Ah, hapana.
Anakuonyeshanga simu.
Hapana.
Eh.
Acha basi tuende kwa hii mbuzi. Nimeona hii mbuzi ndio mnataka tufike haraka.
Na si ni tena ni mbuzi ya kuku ishakuja sasa.
Tuonge. Mbuzi inakuanga hivi by the way.
Eh.
Acha sasa niwaopenie up tu nisiwadanganye.
Mm.
Sijui kama mmeonanga hizi vitu kwa YouTube yenye watu wanaangalia simu ya partner, simu zinaangaliwa angaliwa. Ukiwa na mpango wa kando, ndugu yangu, sahau mbuzi juu mimi nimekuuliza uko na wawili, amesema hapana, si ndio?
Eh.
Mm.
So hii ni mpango tu ndo ni kama sina ninapewa mbuzi.
Kama una ni mbuzi, nyinyi wote, si wewe peke ndio mko one.
Ah. Eh. Mimi niko sawa. Si tupate hii mbuzi tuende bana.
Eh.
Hii mbuzi.
Tunaangalia tu simu, unajua simu mdomo husema vitu, lakini simu pia iko na vitu zake.
Unataka simu? Mm.
Mm.
Hii ndo hii simu yangu hapa, ndugu yangu.
Nasemanga ladies first. December ni month of ladies.
Eh.
Mama yangu aliniambia usipinge wasichana kama unataka kuishi miaka mingi, they are always right.
Mm. Eh.
In case they are wrong, they are still right.
Eh.
Mm.
Si ni ukweli?
Yes.
Ukitaka kuishi mingi, usiwapinge.
Akiwa wrong ako right. Mm.
Mdomo pia usipigane na wao,
Mm.
si ndio?
Mm.
Kwambia osha vyombo, osha.
Aya, ya, hiyo nayo tutapiga kesi kidogo. Nafaa niingie, naona nyumba iko sawa.
Ukitaka kuishi long, usipinge ya watu, utaishi maisha matamu.
Eh. Eh.
Ukitaka kuwapinga ati wewe ni dikteta,
We kijana wewe, huyu.
Wako na mambo yake.
Wewe tafuta mtu kwanza.
mimi sio ni advice nzuri.
Wewe tafuta mtu kwanza wewe.
Mm.
Usipinge ya watu, utakuwa unaishi healthy, una smile tu, watu wanashangaa siku hizi una smile, kumbe ni upingi mama.
Eh. Aya, ya, ya, ya.
Si ni kweli?
Mm.
Tuangalie kama wewe unatupinga, now that hatupingi.
Mm.
Naendanga messages naona,
Mbuzi for Christmas. Hii italipa school fees ya January. Mm.
Tunaanzanga na zile maneno mabaya mabaya, mni forgive, but ni vitu naona kwa masimu zenu kama I am horny horny. Ushaitumia word kama hii?
Oni tena.
No results found. Mbona una tense ni kama umeitumia?
Oni.
Juu sijawahi tumia.
Did you come inside cum?
Ah, sasa hata tuongeagi hivyo jameni.
Si naona come. Ushaitumia come?
Labda kama ya kukuja. No.
Come ya cum, not unless ni spelling
Kukuja.
Ah ah.
mistake. Hujaitumia?
Sijawahi.
Na kuonea.
Mm.
Mkuu, hii ni nini? Imeendwa kwa yellow. Spelled.
Hii ni calm.
Si cum.
Inasema ngoja.
Utapeleka hiyo gari car wash, it's fucking smelling strong cum sana.
Eh.
Ati ni wewe uli insist we fuck hapo plus pia maid alikuwa hatungefanya anywhere.
Eh?
Kuna mtu tu anaitwa Nelson.
Ni nani huyu?
Nelson calls ndio nafika kiasi tukati sawa plus usikunywe kwanza Nelson, I don't want you stubborn leo.
Nelson.
Ati nimepika tu shot moja for moods. Uliweka zile condom ama ni kam na zingine?
Nelson?
Ati we kuja ziko ati sawa.
Nione hii namba kwanza.
Namba acha nikusomee namba Nelson, popote ulipo ni messages zako tunaona 0727 97 727 97.
Acha hata si ndio hii hapa. Nelson.
6 November leo ni strictly reverse. Check online, I will be late kiasi ati sawa. Tutapeleka hiyo gari car wash. It's fucking smelling strong. Calm sana. Ati ni wewe una insist uifaka hapo plus pia maid alikuwa tungefanya anywhere. Ama ni simu yako mama.
Huyu si ni Nelson. We, hizi ni nini naona hapa? We, huyu si ni yule Nelson mmoja. This is my friend called Nelson.
Babe, si venye unafikiria.
Si venye nafikiria ni nini?
Anafikiria nini? Unajua
Hizi ni messages tu.
Kwani nafikiria nini? Si ndio hii hapa Mungu wangu.
Si venye unafikiria babe.
Juzi tu juzi 6 November ati hashtag leo ni strictly reverse. Check online, I will be late kiasi. Eh? 25th November Utapeleka hiyo gari car wash, it smells strong calm sana. What the fuck? Hizi ni nini?
Babe, hizi ni messages, si venye unafikiria.
Hizi ni nini? Si uelezee hizi ni nini basi.
Babe, tuende tuongelee kwa nyumba.
Tuongelele kwa nyumba. Tunaongelea nini kwa nyumba kwanza saa hii saa hii? Msichana, bro. Huyu mjamaa ni beshte yangu. So mi sielewi vile nafika hapa. Actually, he is the driver.
Babe, sasa umeanza kusema hadi mambo zetu za nyumba.
Nimekuwa na nimeajiri asaidie huku kuendesha gari.
Kwani ilikuwa ifike hapo? Babe, tuende kwa nyumba.
Can you imagine Nelson is the same person tulikuwa na yeye kwao nikipeleka dowry.
Sasa imefikia hapo.
Ni beshtako damu damu.
Imagine ndugu yangu. 4 years are you sidhani hata uko capable ya kufanya hivi. Can you explain what has gotten into you?
Babe, usiko hivyo. Twende tu kwa nyumba tukuongelele kwa nyumba. Acha maneno mengi.
Tunaongelea nini kwa nyumba? Sinaona tu hapa vizuri.
Babe, hizi ni message.
Hakuna point of talking hapa. Sasa sijui hata nakwambia uelezee nini. Bro, huyu msichana hakuna shit sijamfanyia. There is nothing I haven't done for her. Usikii ni nini? Huyu after nimeenda kwao, immediately after I came from her place, she was very agitated.
Sasa imefika hapo utaambiaje stranger hadi mahali tumetoka?
Anataka tu kujua ati juu nimeachia wazazi pesa, ati hata yeye kuna vile nafaa nimpange, ati hata ukaa nyumbani. Kwa nini ati nyumbani kuna kazi mingi na overload, ati mimi naenda huko nje nafanya mambo zangu? Na imagine hakuna kitu kama hiyo. Kumbe wewe ndio nyoka kwa hii nyumba. Yaani mimi huyu afanyangi kazi, ako na mboch kwa nyumba. Ukweli uongo? Ukweli uongo bana.
Ukweli.
Hakuna kazi anafanyanga. Na uko na all the time yenyewe, uko na time yenyewe ya kunifanyia vitu kama hizi. Nelson of all people.
Lakini babe, hakuna ni message.
Nelson, yaani ukaniangalia tu hivi ukaona ni Nelson tu. Eh?
Hizo ni message.
Nelson, mimi nakubaia gari. Ujifunze. Ndio uanze hata kuenda hustle, usiseme unakaanga hapa hakuna kitu unafanya.
Ulimbuyia gari?
Yeah, Suzuki Alto ya kufanya nini? Uber. And then I employed Nelson amfunze kuendesha gari. Can you imagine? Nelson anakuwa na anafanya na driving schools kadhaa hapa. So anapitishanga watu vizuri. And nilimlipa personally hadi masaa na mlipanga aende amfunze. It has been 2 months, bro. Miezi 2. Na hiyo gari na hata hajaijua kuendesha hadi wa leo.
Babe, tuende kwa nyumba.
Gari yenyewe juzi nimemwambia tutoke tu hivi kidogo, tutoke hivi.
Unaendeshanga kweli ama nini?
Nani nimekwambia tuliacha hiyo gari kwa nyumba ndugu yangu. Amegongesha. We, kia. Sitaki hata kusikia ukiongea saa hizi. Juu sielewi utakuweza kunaniambia nini. Na uko tu relaxed, ni kama hizi vitu hata hazikusumbui kwa kichwa. Sasa mimi ndo unataka nisumbuke roho, si ndio? Miaka 4, watoto wawili. Toby si anaenda nini? Grade 1 next year. Hata wewe unanikosea, hata wewe hata. Unanikosea. Kosea.
Babe, tuende tuongelele kwa nyumba, achana na maneno mengi.
Unanikosea. Kiipika hapa.
Kwani mtu mmoja atafanya tukosane?
Mtu mmoja na uko na guts za kusema mtu mmoja Nelson.
Huu ni stranger, huu ni stranger ametupata kwa barabara.
Na sikatai na sisi kwa simu yako.
Babe, hizi ni message, hii ni message.
Hii ni simu ya stranger.
Hakuna hata kitu nimefanya na Nelson, ni message.
Message. Message.
Ni message.
Ngoja, ni gari gani hiyo kwanza yenye unamwambia oshe?
Si ni hilo ulinibaia.
No wonder imekunanuka tu ujinga.
Oh, babe.
Eh? Yaani hauna heshima mwanamke, hauna heshima eh. Kani ningekuwa kijana mdogo eh. Huyu ni nini sijamfanyia huyu sasa lakini. And of all people ukaangalia tu ukaona nifanyie hivi.
Na mi tamaa ya nini shule?
I'm going to. Watoto wangu siende nao mahali. Ukienda nyumbani, I want you to go and pack your things.
Babe, isifikie hapo.
Gari yenyewe sijamaliza kulipia loan. I only made a cash deposit ya 500,000. Zingine ni wako nalipa monthly. Can you imagine? Hakuna kazi unafanya mwanamke. Ni kuamka tu, piga simu, si ndio? Unapigiana ama mna text? Mimi naenda kuhangaika, mimi naenda kuhangaika, mimi naenda kuhangaika navunjika mgongo ndio wewe upate.
Si anaendanga tu kunifundisha kuendesha gari.
Lakini hata huwezi shikilia boma. Hauwezi, umenichomea 6 years, 6 good years zangu. Ilikuwa nishia advice ya kuoa. Yenyewe, think about what you marry. Fikiria sana. Unaniwasha sana wewe. Unaniwasha sana ni vile siwezi spend drama. Ni create scene hapa. And again I don't want to be violent. Juu naweza shikwa ama nipelekwe mahali kwingine. But I don't want to hear nothing from you.
Baby, sorry.
Sasa nakuona kama you are something that disgusts my eyes right now. Tuheshimiane. Uende huko uchukue vitu zako. In fact, tuende tu saa hizi. Sioni time ya kuwaste hapa. Tuende uchukue vitu zako.
Babe, babe.
Nisema matako zingine si za mtu mmoja bana. Kati yetu hiyo kitu man.